Ya mwisho ni kusema ya kwamba vile umesikia sasa kiongozi wa Azimio anataka kuwa mwenyekiti wa AU. Sisi tuna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awache kusponsor aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete baba sana, na tunafikiri hii kiti itasaidia yeye aendelee kupumzika na afanye kazi kwa nchi ya Afrika. So we are aware kuna watu wanamdanganya aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya, kwa hiyo kitu ya AU itasimama, hata watasimamisha yeye. Tunajua Uhuru Kenyatta hajapona tangu tumshinde 2022. Tunamuuliza kwa heshima, vile Kenya yote imekubali kuwa baba Raila Odinga akuwe mwenyekiti wa AU. Sasa yeye mwenyewe sasa awache kutumia vikaragosi kama aliyekuwa rais wa Tanzania, ndio Kenya to present one candidate East Africa tuweze kuchukua hiyo kiti, ndio tuende mbele. Na sasa unajua baba anapojitayarisha sasa kuomba hiyo kiti, hiyo kiti haitaombwa na chama cha ODM ama Azimio, itaombwa na serikali. So ni mambo matatu tu afanye. Tunataka tu aombe msamaha wa Kenya kwa sababu wakati kulikuwa na maandamano Wakenya wengi waliumia na biashara ziliangamia. Ya pili, aweke loyalty kwa serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu kupata hiyo kiti itabidi serikali ndio italobby. The government will use its own resources kumwombea hiyo kiti katika nchi za mbalimbali apate kiti ya AU. Na ya tatu sasa, unajua wale watu wa Azimio na wale wengine wawache kupiga serikali vita. Sasa tunataka tu wote tuweke kampeni ya kusaidia baba akuwe AU chairman. Najua the reason most of the na nimeona ODM wameitisha what you call crisis meeting ni kwa sababu watu wengi kwa ODM walikuwa wameshika koti ama shati ya baba ndio akuwe political relevant. I know in 2027 we will attend so many political funerals of people who have depended on Tinga doing politics. Na tunawapea risala za rambirambi za kisiasa mapema, kwa sababu baba anapoenda kuretire kwa siasa, watu wengi wataangamia kisiasa. So we want to appeal that going into the future wale aliyekuwa rais awache. Najua amesikia uchungu kwa sababu baba amemwacha, kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kutingiza serikali kupitia mambo mbalimbali.